Tayari. Hamjambo wanafunzi. Karibuni katika kipindi cha leo. Leo tunaangazia kuhusu sarufi ambapo tunasoma kuhusu matumizi ya kishirikishi ndi. Kishirikishi ndi hutumika kuleta msisitizo wa kukubali. Huwa tunatumia kishirikishi ndi katika maisha yetu ya kawaida tunapotaka kuleta msisitizo, kuonyesha kama ni mtu aliyetenda kitendo ni yule yule au kitu kilichohusika ni kile kile. Naam. Hapa matumizi ya ndi, tunasema ndi ni kishirikishi cha kuleta msisitizo wa kukubali na hutumika kwa njia mbili. Kwanza tunaangalia katika nafsi, matumizi ya kishirikishi ndi katika nafsi. Na kama unavyojua tuna nafsi tatu: nafsi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Nimeweza kuorodhesha katika umoja wake na wingi. Nafsi ya kwanza umoja wake ni mimi. Na tukiwa wengi ni sisi sote. Kwa hivyo mtu mmoja mimi, wingi wake sisi. Nafsi ya pili tunaenda kwako, mtu wa pili ambaye ni wewe. Nafsi ya pili umoja ni wewe. Wingi wa nafsi ya pili wewe ni nyinyi nyote, nyinyi wote wanafunzi, nyinyi nyote. Nafsi ya tatu katika umoja ni yeye, mtu wa tatu ni yeye. Na katika wingi tunasema ni wao wakiwa wingi. Tunapotumia kishirikishi ndi kuweza kuleta msisitizo wa kukubali, tuna alama hiyo naiona hapa, wengine wanaiita ni alama ya kujumlisha, wengine wanasema ni alama ya kuongeza, zote ni sawa. Ndi ukijumlisha na mimi, tunachukua ile silabi ya mwisho pale mi, d, ili kuweza kuleta msisitizo tunapata ndimi. Kwa hivyo mimi ndimi. Ndi ukijumlisha na sisi tunapata ndisi. Katika nafsi ya pili umoja wake ndi ukijumlisha na wewe unapata wewe ndiwe. Ukiangalia pale tunachukua handisi, silabi ya mwisho. Katika wingi ndi ukijumlisha na nyinyi tunapata ndinyi. Ndinyi. Nafsi ya tatu katika umoja tunapata ni yeye. Ndi ukijumlisha na yeye tunapata tunachukua ile silabi ya mwisho pale ndiye. Na pale katika wingi wao